And while Mombasa County grapples with that latest challenge, its governor was fighting a different kind of battle. Mombasa Governor Hassan Joho was today grilled at the Ethics and Anti-Corruption Commission over allegations of facilitating the sale of Mwembe Tayari Market in Mombasa. Joho, who arrived at the Integrity Center with several MPs and lawyer Ahmed Nasir Abdullahi, said that the allegations were baseless. Through his lawyer, Joho said that the Mwembe Tayari market was leased more than 20 years ago during the KANU regime.
Hayo maneno, mwacheni gavana atulie.
We gave them the documents they required, documents that relate to about 10, 20 years ago on how that market was allocated by the previous governments, the KANU government. And so we leave everything to them, and we are happy with the process.
You are trying to cover the real elements of corruption by trying to sideline Kenyans and side trip Kenyans. For how long hii kujaribu kuhadaa watu itaendelea?
Wajue wahalifu, wafisadi na wale ambao hawana shida yote. Si walikuwa nao wakati? Kwa nini hawakufanya?
Joho ni mweupe kama pamba, hana wasiwasi wala hatishiki. Nimekuja hapa asubuhi, nikaingia hapo, nikakaribishwa vizuri, nikapelekwa kwa ofisi ya director, tukasalamia yeye, tukatembea, tukakunywa kikombe ya chai ya kwanza, nikakunywa maji, tukazungumza kidogo, tukapeana statement ambayo ilichukua dakika 7.5 hivi, tukasalimiana na tuko hapa nje leo.